Kama kuna mtu ambaye hakubahatika kuiona mechi hii ama kufika kwenye uwanja wa KMC Complex au kupitia matangazo mubashara ya Azam Media, huenda akafikiri ilikuwa mechi rahisi kwamba Simba wakicheza dhidi ya Tabora United wakafunga mabao 3-0, lakini ukweli ni kwamba haikuwa mechi rahisi hata kidogo, na ugumu wake ulitokana na ukweli kuwa katika dakika zote 90 kwa wastani Tabora United walichokuwa wakifanya ni kujilinda, kujilinda na kujilinda. Ndio wachezaji wao takriban 9 kila mara walikuwa nyuma ya mpira, tunasema 9 players behind the ball. Mara chache chache ndipo walikuwa wakishambulia, lakini ambapo hata hivyo hawakuwa na takwimu zozote za kutisha za kupiga mashuti ya kulenga lango dhidi ya Simba, dhidi ya golikipa Musa Kamara. Mwisho wa siku, utulivu wa Simba, yes, kushambulia bila kuchoka ndio ukaiwezesha kupata ushindi huo wa mabao 3-0. Lakini pia kubaini kwamba miongoni mwa maeneo yao yenye kasoro ni katika kucheza mipira ya juu wakati wakizuia. Mabeki Andy Bikoko, nahodha wao Kingu Pemba, lakini pia kina Shafiki Sauti, Salum Chuku na viungo akiwemo Yusuf Jamal, Daniel Lukandamina, kwa pamoja wote pamoja na Nelson Munganga na kipa wao Haruna Mandanda walikuwa wanaonekana kuwa na changamoto ya kucheza mipira ya juu, na ndipo Simba wakatumia vyema. Dakika 14 wakafunga bao la utangulizi lililowekwa wavuni kwa kichwa na Che Malone Fondoh aliyeruka peke yake na kuacha chini mabeki Andy Bikoko na wenzake wakimshuhudia tu akifunga bao hilo, ikiwa ni sehemu ya mpango kazi wa Simba kutumia udhaifu wa Tabora United katika kufanikisha bao hilo la utangulizi. Ni kwa sababu mpaka muda huo mara nyingi Tabora United walikuwa na idadi kubwa kwenye eneo lao kiasi kwamba ilikuwa inawawia vigumu Simba kupiga mashuti wakiwa na utulivu wa kulenga shabaha dhidi ya golikipa Mandanda wa Tabora United. Lakini pia hata pale walipofanikiwa kufika katika baadhi ya nyakati Simba walijikuta wakitoa mipira nje, na yote ni kutokana na kile ambacho Tabora United waliingia nacho, kuzuia zaidi, wakisubiri kushambulia kwa kushtukiza. Hawakuonekana wachezaji wao kama Ismail Muhesa na Januari Kiberege kwenda kulidhuru lango la Simba, na badala yake walikuwa wakiungana muda mwingi na viungo wao wa ukabaji na mabeki wao katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Kwa namna yoyote ile, kadiri ya Tabora United ilivyocheza leo hii kwenye mechi hiyo ya raundi ya kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa timu zote mbili kwa msimu 2024-2025 kwenye uwanja wa KMC Complex, ikiwa ni mechi ya kwanza ya Ligi Kuu kuchezwa kwenye uwanja huo tangu uzinduliwa rasmi, Tabora walichokitaka ilionekana ni kuzuia zaidi, kuplay safe na kisha washambulie kwa kushtukiza. Jambo hilo liligonga mwamba. Ni kwa nini liligonga mwamba? Ni kwa sababu Simba walijitoa jumla kwenda kushambulia katika muda wote wa mechi. Ndio, na ushahidi ni kwamba katika dakika 53 kwa mfano, ni nadra sana mabeki wa pembeni wa timu wote timu inaposhambulia kukutwa katika eneo la mwisho la timu pinzani. Lakini Simba ilitokea namna hiyo. Katika dakika 53 ya kipindi cha pili, inakumbuka vizuri, Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa kwenye kiwango bora sana leo hii kwenye eneo lake, alipiga cross safi ikaunganishwa wavuni na beki mbili Shomari Kapombe. Wote hao ni mabeki wa pembeni, beki tatu, beki mbili, inapigwa cross anakwenda kufunga Kapombe, ingawa ilikuwa ni offside. Kwa hiyo Kapombe alikamatwa offside katika kucheza mpira uliopigwa na beki mwenzake mkabala katika eneo la kucheza pale uwanjani. Huyu ni nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Hiyo ni kiashiria tu kwamba Simba walikuwa wakitoka jumla jumla kuhakikisha wanakwenda kuwadhuru Tabora United ambao muda mwingi waliutumia katika kujilinda zaidi kuliko kushambulia. Kwa kukumbushia tu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ni nadra sana kuona beki wa upande mmoja miongoni mwa mabeki wa pembeni kwenda juu halafu mwenzake naye akaenda huko huko juu kwa ajili ya kwenda kusaidia mashambulizi. Kwa kawaida kwenye kanuni au taratibu za timu inapomiliki mpira, endapo mpira unapitia katika eneo hili la kulia, huyu beki wa upande mwingine ambaye ni beki tatu huwa hapandi kwenda mpaka kwenda kumaliza kule uwanja, kwenda kwenye touchline au kuingia ndani. Badala yake anakuwa maeneo ya karibu na mstari wa kati wa uwanja kuhakikisha anaungana na mabeki wao wa kati na kiungo wa ukabaji, hususan katika mfumo uliotumia Simba chini ya kocha Fadlu Davids wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, kuhakikisha wanakabiliana na mashambulizi yoyote ya kushtukiza pindi mpira unapoibwa na wapinzani.
Sasa ni nadra sana kukuta beki wa kushoto, beki wa kulia wote wakiwa mwisho. Katika tukio hili la dakika 53 ndicho kilichotokea, ikiwa ni ishara namna gani Simba walikuwa wakilisaka lango la Tabora United kwa udi na uvumba katika muda wote, kwa sababu tu Tabora United chini ya mwalimu Francis Kimanzi walionekana kudhamiria kuzuia zaidi. Lakini mwisho wa siku bao hilo la Che Malone Fondoh katika dakika ya 14, bao la pili lililowekwa wavuni na Valentino Mashaka, lingine kwa kichwa, bao safi akiwa ameruka juu na kuonekana kama ameganda kama alivyofanya Che Malone Fondoh na kupachika bao la pili katika dakika ya 69, na bao la tatu liliwekwa wavuni na Awesu Awesu, bonge la bao litokanalo na mpira mkunjo aliolifunga katika dakika ya 90 ongeza dakika 2, kwa maana kwamba ni zile dakika ambazo mwamuzi anafidia dakika zilizopotea kwa sababu mbalimbali uwanjani. Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 3-0. Simba wakakwea kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika raundi ya kwanza kutokana na ushindi huo, ikifuatiwa na timu iliyoshinda mabao 3-1 leo hii Singida Black Stars iliyoikaribisha Ken Gold katika Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kuifunga mabao 3-1 kwao, kwa maana nyumbani kwa Ken Gold kule jijini Mbeya katika uwanja wa Sokoine. Lakini kwa nini Simba wameshinda? Ni kwa sababu ya utulivu na subira katika muda mwingi wa mechi, kwa sababu inafahamika wazi unapocheza na timu inayozuia zaidi, changamoto zake ni juu ya kupata nafasi za kufunga endapo timu hiyo itakuwa na nidhamu ya hali ya juu katika kuzuia. Tabora walizuia sana leo hii katika muda mwingi wa mechi kama nilivyotoka kueleza, lakini kwa sababu ya uvumilivu wa Simba mwisho wake wakajitengenezea nafasi kadhaa za kufunga, wakapata ushindi wa mabao 3-0 ambao hata hivyo pengine ungekuwa zaidi endapo ungekuwa na utulivu katika baadhi ya nyakati ambazo walijitengenezea nafasi hawakuzitumia vizuri. Edwin Charles Balua kuna mpira aliupata hakutumia vizuri. Dese Mukwala alikuwa kibanwa sana wakati akiwa uwanjani, naye zipo nafasi alizipoteza. Lakini zaidi Jean Charles Ahoua leo, licha ya kwamba Simba ilicheza vizuri kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi kutokana na namna wapinzani wa Tabora United walivyocheza, lakini Ahoua leo hii tunaweza kusema mechi haikumkubali sana, kwa sababu maamuzi mengi aliyoyafanya hususan katika kipindi cha kwanza yalishuhudia Simba ikipoteza mipira mara kadhaa kupitia kwake. Lakini pia kuna nyakati nyingine nafasi ilipatikana, kwa mfano katika dakika ya 16 Simba ilicheza kama kitimu, ilipasiana vyema, mpira uliomkuta yeye katika kushambulia kwa kasi. Wakati huo mabeki wa Tabora wakiwa kwa juu kidogo, wawili walikuwa wamemsandwich, wamemweka katikati, lakini yeye badala ya kupiga pasi kwa wenzake waliokuwa wamefungua akina Steven Desse Mukwala na wengineo, akataka aende peke yake, aende akafunge mpira ambao ulipotea. Lakini ipo mipira mingine kadhaa ambayo Jean Charles Ahoua alionekana kana kwamba amedhamiria ku make statement, ndio kuonyesha kana kwamba yeye kweli yupo na Simba wamefanya kwa usahihi kumsajili mchezaji huyu ambaye ni MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika 2023-24. Lakini matokeo yake ikawa mara kadhaa anapoteza mipira kwa staili hiyo. Wakati mwingine anajaribu kupiga mashuti katika maeneo magumu kutokea mbali wakati wenzake wamefungua. Bila shaka kati ya maeneo ambayo mwalimu Fadlu Davids atapaswa kuyashughulikia ni pamoja na hili lililoonyeshwa na Ahoua. Ni mchezaji mzuri sana, alionekana kucheza vyema, lakini mara kadhaa kitendo chake cha kutaka kulazimisha mambo wakati wenzake wamefunguka kiliathiri baadhi ya nafasi ambazo Simba wangezitumia, pengine wangepata mabao mengi zaidi. Lakini ikumbukwe 3-0 ni ushindi mzuri sana katika mechi ya kwanza kwa kikosi hiki cha Simba ambacho kina wachezaji kadhaa wapya, benchi la ufundi jipya, hadi CEO mpya. Kwa hiyo kuanza na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United si mbaya, ni mwanzo mzuri, na pengine wakiendeleza mazuri aliyoonyesha leo hii, ikiwamo uvumilivu katika kupasiana bila kughadhibika, bila kutolewa mchezoni na namna ambavyo timu pinzani inajilinda sana. Lakini pia kasi, yes, wachezaji kadhaa walionyesha kasi kubwa pindi wanaposhambulia katika baadhi ya nyakati. Ni miongoni mwa mambo chanya ambayo bila shaka watatamani kuendeleza. Lakini pia ukuta wao chini ya wakiwa Che Malone Fondoh pamoja na Abdurazak Hamza ni miongoni mwa mambo ambayo ni chanya kwao, kwa sababu walicheza kwa uelewano mkubwa. Lakini vile vile Simba walipiga mpira sambusa katika muda mwingi wa mechi. Nalo ni jambo zuri kwa sababu boli lilikuwa linatembea. Lakini miongoni mwa mambo ambayo wanapaswa kuyafanyia kazi hasi, mbali na ubinafsi kwa baadhi ya wachezaji ikiwamo Ahoua, lakini pia kuna wakati walikuwa wakimiliki mpira kwa spidi ndogo, kwa kasi ndogo, na hivyo kuwapa nafasi wachezaji wa Tabora United kurejea nyuma na kufunga duka, kupaki basi, na hivyo kuwapa wakati mgumu wao katika kusaka nafasi ya kufunga. Hilo ni miongoni mwa mambo wanapaswa kuyafanyia kazi. Lakini pia kuna wakati walikuwa wanakijisahau, walinogewa kumiliki kwa mpira mara nyingi kulifanya baadhi ya wachezaji wakose nidhamu katika kuhakikisha nafasi zao zinakuwa salama. Mfano ni huo mfano nilioutoa katika dakika 53. Mabeki wa pembeni wote kupatikana katika eneo la mwisho ni hatari pindi Simba watakapokutana na wapinzani wenye makali zaidi katika kupiga mipira mirefu, halafu wachezaji wao wakakimbia kwa kasi kwenye maeneo ambayo mabeki wake wamepanda kama Kapombe na Shabalala na kisha kwenda kuwadhuru. Bila shaka hilo pia watalifanyia kazi. Lakini kwa ujumla wachezaji wengi wa Simba leo waliopata nafasi ya kucheza walionyesha kiwango bora kutokana na namna walivyoonekana uwanjani na pengine kutumia vyema nafasi zilizotokana na wapinzani wao kuamua kucheza kwa kuzuia zaidi kutokea chini. Kwa kukumbushia, golikipa alikuwa Musa Kamara, namba 2 alicheza Shomari Kapombe, tatu ni nahodha Mohamed Hussein Shabalala, katikati kulikuwa na Abdurazak Hamza na Shemalon Fondo, wakati viungo wawili wa ukabaji katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Alianza Mzamiru Yasini pamoja na Debora Fernandes Mavambo, alikuwa kwenye kiwango bora sana leo hii kama ilivyokuwa kwa wenzake. Lakini pia kwenye viungo watatu washambuliaji katikati alikuwa Jean Charles Ahoua, wakati pembeni Edwin Charles Balua na Joshua Mutale ambaye alilazimika kutoka kwenye dakika za 30 baada ya kupata majeraha na kuingia kwa Awesu Awesu ambaye alikuja na kitu cha ziada hususan katika kudribble mipira, kutoa pasi kwa usahihi na kufunga bao la tatu. Lakini mshambuliaji kinara leo hii alikuwa Steven Desse Mukwala aliyekuja kutolewa baadaye na kuingia Valentino Mashaka alifunga bao la pili. Lakini kwa Tabora United wao ambao walikuwa kizuia zaidi kwenye mpango kazi wao ilionekana kana kwamba wana 4-4-2, yani baada ya golikipa. Lakini kwenye kucheza muda mwingi walikuwa kizuia zaidi, muda mwingi kulikuwa na wachezaji takriban 9 nyuma ya mpira, mara chache sana walishambulia kwa kushtukiza. Wachezaji wao leo hii baadhi yao walikuwa ni golikipa Mandanda, mabeki Shafi Kisauti, Salum Chuku, Endi Bikoko, nahodha Kingu Pemba. Viungo ni pamoja na Yusuf Jamal, Nelson Munganga, Daniel Lukandamila, lakini alikuwepo Ali Yusuf, alikuwepo vile vile Januari Kiberege, lakini wote kwa pamoja pamoja na Ismail Mhesa mara nyingi walikuwa wakiungana na mabeki katika kuhakikisha lango lao linakuwa salama. Mwisho wa siku ikabaki fire, wakafungwa 3-0. Ni mwanzo mzuri kwa Simba bila shaka. Kadri mechi zitakavyozidi kuchanganya, kikosi chao chenye wachezaji wengi wapya kitazidi kufanya vizuri na pengine kuzidi kuwapa furaha wana Msimbazi. Kwa Tabora United chini ya Francis Kimanzi, pengine leo hii mechi iliwazidi kwa sababu Simba walionekana kuwa wazuri zaidi, kwa mchezaji mmoja mmoja walionekana kuwa bora zaidi, lakini kitimu Simba walionekana kuwa vizuri zaidi, na hilo pengine linaweza kuwa chachu kwao kujipanga katika mechi zijazo ili wafanye vizuri, kwa sababu kwa mwenendo ule walioonyesha leo hii kupaki basi, lakini basi ambalo limepenyeka na mabao matatu akaruhusu, inaweza isiwasaidie sana katika mechi nyingine. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.